Bana, movie yetu ya leo inaanzia moja kati ya gereza kubwa sana nchini Marekani, na kama tunavyoona wafungwa wanaendelea na harakati zao za mazoezi na vitu kama hivyo hapo. Inapigwa kengele ya kuwarudisha watu wote ndani ya gereza, na hapa tunamwona mshikaji wetu ambaye anaitwa Sam. Sam ni askari magereza ambaye ameanza kufanya kazi hapa akiwa mgeni. Huyu jamaa hapa anaonekana ni nyapala, huyu ni Derek. Derek anaonekana kuwa na kisasi na mwanetu Sam, anamwambia mwamba, siku moja ukiingia katika mikono yangu nitakupasua mpaka ukome. Akasema unasemaje wewe fala? Yes, ndio, wewe ni mchumba tu, una chochote kuniambia. Kitendo hicho Sam kilimkera sana, akaona usinitanie. Huyu jamaa ananichukuliaje mimi? Akaanza kumpiga ngumi. Basi bwana Sam baada ya kujichanganya, Derek alimdunda mangumi mengi sana mpaka askari wengine wakaweza kufika pale ili kwenda kumsaidia Sam. So ilikuwa bonge la msala kwa upande wa mwanetu Derek ambaye ni mfungwa. So Sam leo amepasuka, akawa amepelekwa hospitali kwa ajili ya kuanza kumshona pale. Sasa kipindi anamshona, mkuu wa gereza anamuuliza, wewe ilikuwaje mpaka mkaanza kupigana na Derek? Akamwambia bwana, jamaa yule wakati anaenda kufunga lock up yake pale akaanza kuniongelea maneno ya shombo na kusema kwamba aanza kunipiga. Basi okay sawa, hata kama amekuongea maneno ya shombo itakiwa utoe taarifa ili tuweze kukupa msaada, na hiko ambacho umekifanya kupigana na mfungwa uone kama umevunja sheria. So next time kama itatokea hii, basi na sisi tutakupa adhabu. Ni kitu ambacho umefanya, umehatarisha pia uhai wako. Pengine huyu jamaa angekuwa na kitu chochote angeweza kukuzuru au kukuua. Kwa hiyo hilo ulilofanya ni kosa. Basi maisha mengine yakaendelea, na kama unavyoona leo ulinzi unaendelea kama kawaida, na kama unavyoona baadhi ya wafungwa hapa bwana wapo katika harakati zao. Na leo Sam bwana ametoka kwenye kitengo cha ulinzi, amewekwa kwenye tawa. Hii tawa ni sehemu ya juu kabisa kwa ajili ya usalama wa kuangalia wafungwa. Mara ghafla kaanza kuona tukio ambalo linaendelea kule chini, watu wanapigana. Sam akapiga alarm kuonyesha kwamba kuna hatari, wakaanza kupiga mabomu ya machozi. Piga sana mabomu ya machozi ili kuwatuliza wale wafungwa, lakini mwisho wa siku vurugu zinazidi kuwa kubwa. Sasa hapa Sam anachokifanya, anafanya kosa kubwa sana. Anachukua silaha na kuanza kuwatishia. Lakini mara ghafla, bahati mbaya, anaona mmoja ya mfungwa anataka kuchomwa visu, akaona hii sio fair, hebu ngoja nijaribu kama kuwatishia. Lakini bahati mbaya anajikuta anampiga yule mfungwa risasi nyingi sana na kupoteza maisha. Hii ni kesi kubwa sana kwa upande wa mwanetu Sam, na ukiangalia ndo kwanza ameanza kufanya kazi katika kitengo hiko cha askari magereza. Na leo anakuja mkuu wa majeshi, sio kuja kumuuliza hiki ambacho kimetokea. Anahoji mkuu wa gereza hapa, nini ambacho kimetokea? Anasema bwana, huyu Sam alikuwa na matatizo baadhi ya wafungwa, tukaamua tumpeleke kwenye tawa. Sasa kama mpeleke kwenye tawa, inakuwaje yeye anachukua silaha ya moto na kuanza kumzuru mfungwa? Hilo muone kama ni kosa. Je, uongozi wa juu ukijua itakuwaje? Sasa hii imekaaje? Labda kwa mfano, ikabidi wale viongozi waanze kumwombea msamaha Sam kwa uongozi ili ikiwezekana aweze kumsamaha, lakini kesi ilikuwa imekaa vibaya sana kwa upande wake. Tukio la kumpiga risasi mfungwa na kupoteza maisha ni jambo baya sana. Kwa hiyo ikabidi mkuu wa magereza amtetee sana Sam ili aweze kusamehewa. Na leo Sam anahamishwa kabisa gereza, ikiwezekana aende kwenye gereza la watoto wa kike. Na leo anakutana katika gereza la kike kule, anakutana na binti mmoja anaitwa Lisa. Huyu Lisa bwana ni binti fulani machachari sana, na anaonekana ametokea kumpenda Sam na anaanza kumletea machejo hapo. Na Sam mwanetu akaanza kuwashangaa warembo na nini. Ukiangalia Sam ni bado kijana mdogo sana, bado ana matamanio. So akaanza kuwatamani na akawa anajiuliza nitaweza vipi kufanya kazi katika kitengo hiki au katika gereza hili la watoto wa kike. Bwana Lisa akawa anambenjulia hivi macho, lakini anakuja mwanamama ambaye yeye ni mkuu wa kitengo hapa, anamuuliza wewe imekuwaje kufika hapa? Akamwambia mimi naitwa Sam, nimeletwa hapa kama mgeni kwa ajili ya kulinda gereza hili la watu wa kike. Akamwambia kama ushindwa gereza la wanaume utaweza gereza la kike? Watu wa kike ni wamevurugwa, ni machizi. Yaani kama umeshindwa kuwalinda wale kule, hao wanaanza kupoteza hata uhai. Kuwa nao makini sana. Haya machejo wanaokuletea usije ukanasa kwenye mtego. Hawa mabinti ni majambazi. Basi siku zikaendelea kwenda, zikazidi kwenda, lakini hapa wanaonekana warembo hawa au wafungwa hawa wapo katika moja kati ya darasa wakipata elimu, lakini Lisa anaonekana kumtamani sana Sam. Sasa hapa Sam yuko pamoja na timu yake mpya. Hapa yuko Frank pamoja na Laura. Laura anamwambia kwamba bwana, kuwa makini sana. Hii kazi ambayo umeianza bora kule ambapo ulikuwa unafanya mwanzo. Hawa watoto wa kike sio watu wazuri. Wataanza kuletea machejo, kujifanya wanakupenda na nini. Ukijichanganya tu umekwenda na maji. Lakini pia jiandae kisaikolojia. Watu wa kike bwana, akili zao mbovu. Unaweza kusema labda umewachungulia chooni au labda umewashika makalio na nini. Kwa hiyo kuwa makini sana. Ukijichanganya utakuwa umepoteza maisha. So Laura alimsisitiza sana Sam kuwa makini sana na hawa watoto wa kike katika gereza hili. Kwa hiyo wakawa wanapiga story mbili tatu huku kubadilishana mawazo, lakini maisha yakawa yanaendelea katika kazi mpya ambayo ameipata au katika gereza ile ambalo amekuwa akifanya nalo kazi. Sasa leo hapa Sam anapitia moja kati ya magereza kwa ajili ya kufunga. Sasa anamkuta mtu mmoja anachezea simu, ikabidi amripoti, wakampokonya ile simu.
Kwa hiyo binti akamind sana Sam kwa kumsemea kwa nini anatumia simu ndani ya gereza. Basi Sam akawa anapita moja ya kila chumba kukagua kama vyumba viko sawa. Na hapa anakuja kwenye chumba cha Lisa, anamkuta Lisa amekaa kitandani. Lisa bwana akamza vipi uko poa? Lisa akaanza kutoa shuka na kumuonyesha namna ambavyo yupo kitandani pale, yupo na chupi tu. Ni yote kumuonyesha kama mitego kumtamanisha. Basi siku ya pili inaendelea kama kawaida na ulinzi unaendelea kama kawaida. Na leo bwana mfungwa mmoja akamsukuma Lisa, akaenda kumnongoneza Sam kwamba leo usiku naomba tukutane. So hiyo ni akapewa kwamba leo usiku aweze kukutana kwa ajili ya kuonana na vitu kama hivyo hapo. Na leo Sam anakagua hata magereza, anapita anamkuta Lisa yupo uchi wa mnyama kama alivyozaliwa kitandani. Bwana mfungwa huyu anamtega sana huyu askari ambaye anaitwa Sam. Anamtega kumuonyesha ili aweze kumtamani. Sasa Sam anakuja kwenye chumba cha CCTV camera kukagua control room, anakuta bwana Lisa anaonekana kama amezidiwa, anaumwa hivi. Afande anamtuma nenda kamkague basi ili tuweze kumpeleka hospitali. Na leo Sam anakuja katika chumba cha Lisa na kuambia wenzake naomba msaada. Akamwambia Lisa, akasema hapana, usiite msaada, naweza kutembea mwenyewe. Basi akamwambia sinyanyuka nikukokote ili niweze kukusaidia kupeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Sasa hapo anaonekana Lisa akiwa na Sam, na mara kidogo ghafla Lisa akamvuta kwenye chemba moja hapo, akamwambia usinitanie mimi niko nakutamani muda mrefu, naomba nipe kitu kwa mimi sijapata muda mrefu. Sam akamwambia we, hii mimi maadili yangu ya kazi hainiruhusu. Akamwambia usinitanie wewe, naomba nipe hata mara moja tu kidogo, nipatie mara moja Sam please. Bwana Sam akaanza kumvua nguo huyu mfungwa, akaanza kumpelekea moto kisawa sawa. Lakini mara ghafla Lisa anachukua peni na kuanza kumchoma shingoni, akampiga peni nyingi sana kwenye shingo na kusababisha kupoteza maisha kwa Sam. Na hapa Lisa anatoka na kumgeuzia kesi Sam na kusema kwamba Sam alikuwa anambaka. Nabakwa, naomba msaada jamani, ananibaka jamani, huku mje, naomba msaada. Bwana leo inakuwa kesi, na hapo unakuja uongozi wa juu kabisa kwa ajili ya shtaka hili. Na huyu anaonekana hapo ni mkurugenzi wa magereza hii, anawauliza viongozi nini ambacho kimetokea kwenye tukio la Sam, na wanamwambia kwamba Sam anaonekana alitaka kumbaka Lisa. Huyu jamaa anasema hapana, Lisa hakutaka kubakwa. Inaonekana hapa Lisa ndio alimtega Sam na Sam akajaa kwenye mtego wake, ndio likatokea tukio hilo. Kwa hiyo inaonekana kabisa ukiangalia wote walivua nguo, inaonekana kwamba Sam hakutaka kumbaka. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea hapa, huyu binti anahusika kwa moja kwa moja. Bwana, mimi nikuombe tu kama bado hujasubscribe, basi subscribe kwa mwendelezo wa movie yetu kwenye sehemu ya pili. Bwana, usahau ni Bongo Recap. Ciao.